Good morning, karibu tuangalie habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Leo ni Juni 3, 2019. Naanza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Duka la salimisha mifuko ya Rambo, uzito kilo 5100. Ni shehena ya kubebwa na magari 13 aina ya Kirikuu. NEMC yataka watu wasikimbie bali waipeleke vituoni. Lakini waziri atangaza mwarobaini wa homa ya dengue. Mabosi sekta ya maziwa kitanzini. Binti darasa la saba auawa kinyama na anadaiwa kuwa mchepuko wa mamaye. Ni gazeti la Uhuru ile. Katika ukurasa wa nyuma, wakala wa Kagere awatoa off Simba baada ya TP Mazembe Zamaleki kutinga Msimbazi. Timu Samatta kiboko, bado mapro watano usajili kukamilisha Yanga. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira, askofu wa KKKT amwangukia JPM, amtaka wasamehe watumishi waliotumbuliwa na kugushi vyeti ili kuwawezesha kumudu gharama za maisha. Ashauri serikali kuendeleza ushirikiano na kanisa. Mpina akemea usimamizi mbovu sekta ya maziwa. Daa Tanga zapewa kibano kutokomeza dengue. Aliyempiga kibao mzee Mwinyi afariki. Rais Museveni amtaja Mwalimu Nyerere kuwa mtu wa kipekee. Wazalishaji mifuko mbadala watakiwa kuomba leseni. Makamba watoa hofu wananchi upatikanaji wa mifuko. Katika ukurasa wa nyuma habari za michezo, Stars yaanza rasmi maandalizi AFCON, mapro kibao wamesharipoti. Luis ampiga Joshua kwa KO, Mimi Mars aunga mkono kampeni ya Namthamini. Timu Samatta yaifanyia kitu mbaya timu Kiba. Habari Leo linatuambia wanafunzi 412 wapata ujauzito kwa miezi 12. Aliyerarua tumbo kutoa mtoto atoa ya moyoni. Siri ya fichuka wasichana wote kwenda kidato cha tano. Lakini Museveni, Nyerere ni nguzo ya umoja wa Afrika. Timu Kiba kimeo kwa Samatta. Stars yaanza kujifua na AFCON. Pandu au kwa uraisi ZFF. ZFF ni shirikisho la kabumbu Zanzibar. Mtanzania, mjamzito alivojitoa tumbo na kutoa mtoto. Uchunguzi wa baini chanzo, mbunge atoa neno. Serikali yaja na mkakati wa kutokomeza dengue. Mikoa minne iliyoathirika kupuliziwa dawa ya mbu. Tamko la vyama la Mponza Rungwe haitwa polisi. Kinara wateleza Kigoma akamatwa. Siri ubingwa wa Azam FC waanikwa. Siri ubingwa wa Azam FC waanikwa ndio habari kubwa nadhani habari ya michezo. Kanye West, kila mtu ana tatizo la akili. Hii ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi, sakata la madedi na uchaguzi laibuka upya. Matarajio ya wabunge leo. Lakini Poland kujenga vituo 191 vya afya. Hukumu washtakiwa watatu wa Scholastica leo. Hii ni gazeti la Mwananchi. Pamba Kagera gumzo. Kagere atakata timu Kiba chali. Kibonge Mesco amduaza Joshua. Ni gazeti la Mwananchi hili. Gazeti la Nipashe, wakurugenzi wakimbiza vyama uchaguzi udiwani, vyasema ni kukaidi hukumu ya mahakama. Makonda amwenzi mengi kufuturisha wenye ulemavu. Mabasi 17 yafungiwa kucheza ving'amuzi. Waziri ataka kasi ulipaji wa mafao NSSF. Hoja sita mtihani kwa waziri Mpango leo. Serikali yatangaza kiwango kipya cha mifuko ya plastiki. Gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa michezo, Kagere atoa malengo mapya Simba 2019-2020. Asema chanzo ni mashabiki, awaamsha wachezaji wenzake. CECAFA ya wakatalia kujitoa. Samatta, viatu vya Lukaku vinanitosha. Klopp, UEFA imemaliza gundu sasa mataji. Upande wa habari za michezo, bingwa Yanga kicheko kisa ajibu, watamani atue Msimbazi hata leo, watamba kwa vifaa vilivyopo mezani. Simba ni zamu yetu, vifaa vya nguvu vyaanza kupishana Msimbazi. Taifa Stars kumenoga, Ausem ataka vikosi viwili vikali. Huku nyuma kuna picha ya Liverpool. Kazingua, Mourinho, Wenger wamshangaa Klopp kupaki basi kwenye fainali.
Makubwa, Fari ampa pole Joshua. Salah aweka rekodi Liverpool. Mwanaspoti hii sasa, Yanga yashusha beki Mrundi, ni mtu wa kazi kweli, Makambo afunguka. Huyu De Ligt anawaita wazimu Man United. Ausem atimka akitoa masharti. Special One Mwarabu akiibeba Newcastle tu Mourinho anapewa timu. Liverpool watasubiri hadi mwaka 2021. Mauaji kada CHADEMA, ripoti inasikitisha, ni yule anayedaiwa kuuawa na mkewe na mwanaye. Warembo waitikisa ndoa ya baba Diamond. Kazi kweli, wanawake wa mtait Kinyaia apata wakati mgumu. Mzee Magali afichua siri ya kumwekea upupu mwalimu wake. Johari, hili la mimi kuolewa tumwachie Mungu. Ndizo habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.